Joseph Kasheku, mbunge wa Geita, swali la
Sheria ya madini inawataka wachimbaji wakubwa kama vile GGM Geita kila miaka 5 wamege sehemu ya maeneo na kuyarudisha kwa wananchi. Je, ni lini serikali itawarudishia wananchi maeneo ya Sami na Nyamatagata? Swali hilo limeelekezwa Wizara ya Nishati na Madini.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma lililoulizwa na Mheshimiwa Bukwimba, mbunge wa Geita Vijijini, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya maeneo ya Samina pamoja na Nyamatagata yamo ndani ya leseni ya uchimbaji mkubwa wa madini ya dhahabu ya kampuni ya Geita Gold Mine, yani GGM, kupitia leseni namba SML 45/99. Hata hivyo, serikali inaendelea na mazungumzo na mgodi huo ili kampuni hiyo iweze kuachia baadhi ya maeneo yasiyohitajika kwa ajili ya kuwamilikisha wachimbaji wadogo. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la STAMICO la Nyarugusu ambalo lipo kitongoji cha Buziba lina leseni ya utafutaji ya PL 6545 ya 2010 inayomilikiwa kwa ubia wa asilimia 45 na asilimia 55 kati ya STAMICO na kampuni ya Tanzania Minerals 2001. Lakini leseni hii itaisha muda wake tarehe 11 Julai 2018. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa eneo la Nyarugusu bado linamilikiwa na STAMICO pamoja na mbia wake, ambapo serikali pia ni mmiliki, serikali inafanya mazungumzo na wamiliki hawa ili eneo hilo liachiwe sasa kwa ajili ya kumilikishwa wachimbaji wadogo wa eneo hilo.
Mheshimiwa Loresia Bukwimba, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa niulize maswali mawili ya nyongeza. Kwanza kabisa nianze kumshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake. Lakini hata hivyo napenda kusema kwa mfano wananchi wa Nyarugusu ni kipindi kirefu sana, ni ahadi awamu ya 4 ya Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete aliahidi wananchi hao waweze kupewa eneo hili, na harakati mbalimbali watu viongozi wengi wamekuja katika eneo hilo kuahidi, lakini hakuna kilichofanyika. Kwa hiyo wananchi wote wa Nyarugusu wanahitaji kusikia kwamba ni lini sasa wataweza kupewa eneo hilo la STAMICO. Swali la pili, wananchi wa Geita wanategemea sana shughuli za uchimbaji. Ndio maana wa Nyamatagata pamoja na Samina pamoja na maeneo mengine kama vile Mkaseme, maeneo ya Magenge, wananchi wanahitaji kupewa maeneo ya uchimbaji. Ningependa kujua sasa nini mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba wananchi wao wanapewa maeneo ya uchimbaji.
Mheshimiwa Waziri wa Nishati na Madini, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika na ndugu zangu wa Nyarugusu, nadhani nataka tutoe jibu la ukweli kabisa, na hili ndio litakuwa la ukweli, ni kwamba hilo eneo ambalo Mheshimiwa mbunge analiongelea ni leseni kati ya STAMICO na kampuni ambayo kuna Watanzania na Wakanada. Kilichotokea ni kwamba kuna mgogoro mkubwa kweli kweli, na Mheshimiwa Naibu Waziri nilivyomwagiza aende kule, alivyotoa tamko tu, lile tamko likasambazwa dunia nzima. Kwa hiyo naomba wananchi wafahamu kwamba eneo hilo halitatolewa mpaka hiyo kesi iishe. Watanzania tuwe makini sana. Tumesaini mikataba na makampuni, na mkataba mkubwa ni ule MDA, Mineral Development Agreement. Tukicheza na hiyo kesi na wabunge kama wanataka tuandikishiane na wabunge kwamba serikali ikishtakiwa wabunge husika watabeba gharama za hiyo kesi kwenye makoti ya nje ya Tanzania. Kesi bado ipo, wananchi wavute subira mpaka hiyo kesi ikamilike kuhusu huo mgodi wa Nyarugusu, na huo ndio ukweli huo. Kwa hiyo ahadi zitatolewa, ahadi zisitolewe tena hapa mpaka hiyo kesi iishe. Na wachimbaji wadogo sasa wa Geita na sehemu zingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba tunatoa maeneo kwa wachimbaji wadogo, na hivi juzi nilikuwa naenda kutoa ruzuku ya awamu ya tatu, lakini tumegundua kwamba ruzuku awamu ya pili waliochukua fedha Kwa kupitia TIB hawakuchukua fedha, walipewa vifaa. Vile vifaa vingine haviko kwenye huko migodi. Kwa hiyo kabla hatujatoa ruzuku ya awamu ya tatu imesimamishwa mpaka tufanye tathmini ya awamu ya pili na awamu ya kwanza. Hapo ndipo tutaenda kutoa ruzuku ya awamu ya tatu. Lakini wachimbaji wadogo serikali ina dhamira kubwa kweli kweli ya kuwaendeleza. Lakini Watanzania tuheshimu sheria, na naomba wabunge, tuna sheria ya madini ya mwaka 2010 inatambua utoaji wa leseni na MDAs hizo, Mineral Development Agreement. Sasa wabunge sisi wenyewe hatuwezi kushabikia kuvunja sheria ambazo tuliziweka. Asante naibu.
Asante Mheshimiwa Waziri kwa maelezo, lakini waheshimiwa wabunge wameshaelewa, hawatataka kuingia huko kwenye kuanza kuchangia gharama za kesi. Mheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya